Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA imefanya kikao na waingizaji na wasambazaji wa dawa ikiwa ni sehemu ya hatua za mamlaka hiyo kudhibiti uingizwaji bidhaa bandia nchini kwa kuwakumbusha sheria na kuzingatia mambo muhimu kwenye shughuli zao. Na kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Innocent Alois ili kupata ufafanuzi zaidi ya kilichojiri huko. Karibu Innocent.
Naam, asante sana, asante sana. Ni kama ulivyosema katika utangulizi ni kwamba mpango wa TMDA ni kuona wale waingizaji na wasambazaji wa dawa wanafanya shughuli zao kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa, lakini kubwa katika mkutano huu ni wameangazia hasa zile dawa ambazo ni za afya ya uzazi ya mama na mtoto. Ndio hasa malengo ya kikao hichi, tofauti na kikao cha mwaka jana. Ni vikao ambavyo huwa vinafanyika mara kwa mara, lakini kwa mwaka huwa kinafanyika mara moja, na kwa mwaka huu kimefanyika katika mkoa wa Mwanza na kujumuisha mikoa mingine ya kanda hii ya Ziwa na maeneo mengineyo hapo nchini. Lakini zaidi nini hasa kinajadiliwa humu? Tumsikilize mkurugenzi wa dawa TMDA Dr. Mwalwisi, ambaye yeye pamoja na mganga mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wa chama cha wauzaji wa dawa wamekuwa na mengi na wakati mzuri zaidi wa kujadili hasa kile ambacho kimekusudiwa katika mkutano huu.
Ndugu mgeni rasmi, lengo la warsha hii ni kuelimisha, kuongeza uelewa kwa wadau wanaoshughulika na uingizaji wa usambazaji wa bidhaa za tiba nchini, kwa maana ya dawa za binadamu, dawa za mifugo, chanjo, dawa zenye viambata vyenye asili ya kulevya, vifaa tiba na vitendanishi. Aidha, warsha hii inalenga kuwakumbusha wadau na wateja wetu mambo ya kuzingatia katika usajili, uingizaji na usambazaji nchini bidhaa za tiba, hususan zile za afya ya uzazi, mama na mtoto.
Kwa hiyo niwaombe wafanyabiashara, kama nilivyosema mwanzoni, nyinyi ni Watanzania, mnafanya biashara, tuna familia zinawategemea, nchi inawategemea, mnalipa kodi, lakini tunaomba tutangulize uzalendo. Pamoja na hii semina ambayo tutakuwa nayo leo ambako tutajadiliana, lakini tuombe uzalendo, tuwe na uzalendo, uzalendo wetu tusukume kwamba kule tunakoagiza bidhaa tulete bidhaa ambazo ziko salama, tulete dawa ambazo zina viwango ambavyo hata wewe mwenyewe ungependa kuhudumia kwa dawa hiyo. Na baadhi ya dawa unampa mgonjwa, unakaa naye, badala ya kukaa naye siku tatu unakaa naye wiki, kwa sababu dawa iko sawa. Lakini tunao import ni nani? Ni sisi. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee na uzalendo wetu, tuwe wazalendo, bidhaa zinazoingia nchini tuhakikishe kwamba ziwe sahihi. TMDA kazi yako ni kuregulate, lakini basi tukiwa wote wazalendo, TMDA mtakuwa na kazi ndogo sana.
Changamoto ambazo zinazopata mara nyingi sana hasa kwenye uagizishaji wa madawa. Teknolojia ya dawa huwa inabadilika mara kwa mara, teknolojia inayo kwa kasi zaidi sana. Madawa za kila aina zinakuja hapa duniani zinakuja kugundulika, na moja ya changamoto ni kwamba kila teknolojia inavyokwenda, tunataka process ya usajili wa madawa iende kwa haraka sana ili tuweze kuhudumia wananchi ipasavyo. Maana dunia inavyoendelea, Tanzania sisi vile vile tumejikita, tumewekeza kwenye sekta ya afya kutoka kuleta kujenga mahospitali nyingi, na tunategemea hizo madawa ziweze kupatikana ili waganga wetu waweze kufanya kazi kwa utaratibu ambao unaotakiwa.
Naam, ni Mr. Abbas Mohamed, yeye ni mwenyekiti wa chama cha waagizaji na wasambazaji wa dawa hapa nchini. Lakini kabla sijahitimisha ni kukumbusha tu ni kwamba mkutano huu unafanyika katika kipindi ambacho imeelezwa kumekuwepo na matumizi yasiyo sahihi ya dawa hususan hizi za uzazi na mama na mtoto, ambapo wengi wamekuwa wakitumia dawa hizi kinyume, lakini pia uingizwaji wa dawa ambazo zinasadikika kwamba ni dawa bandia kuendelea kuwepo katika masoko ya Tanzania.